Baada ya kushiriki katika siasa nchini kwa miaka 9 sasa, chama cha New Ford Kenya kimefunga duka lake.
Morning and afternoon.
Hii leo baraza kuu la chama hicho kiliandaa kikao chake hapa Nairobi, kikao ambacho kinara wa chama hicho Ken Lusaka alikitaja kuwa cha mwisho, akiongeza kuwa wafuasi wa chama hicho wataungana na muungano wa Jubilee.
Chama cha New Ford Kenya kitakuwa kimekuwa dissolved kuingia kwenye kuungana na vyama vingine URP, TNA na vyama vingine kama UDF kuunda chama ambacho kinajulikana kama Jubilee Party.
Kuvunjiliwa mbali kwa chama cha New Ford Kenya sasa kumetoa mwongozo kwa vyama vingine katika mrengo wa Jubilee kujipanga kwa muda uliosalia, huku washikadau katika chama kipya cha Jubilee wakisema kuwa kitakuwa tayari mwezi mmoja ujao.
Unajua kwamba TNA wamewacha chama chao, URP wamewacha chama chao, New Ford Kenya inawacha chama chao. Kwa hivyo tunaanza kuanza chama mpya, na haya ndiyo mambo ambayo tumezungumzia.
Kwingineko, aliyekuwa katibu mkuu wa ODM Ababu Namwamba na mbunge wa Sirisia John Waluke wamesema kuwa watakihama chama hicho punde tu chama chao kitakapokuwa tayari. Na hapa Nairobi, kundi la vijana wa ODM wakizungumza na wanahabari walisema sharti mizozo iliyoko ndani ya ODM isuluhishwe kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
You have not left any of your assets here. You have just been a liability to this party. So the earlier you leave us and you leave us in peace, the better.
Kinara wa ODM Raila Odinga hapo kesho ataongoza mkutano wa chama hicho katika jumba la Orange kutafuta suluhu, huku wabunge zaidi wakiendelea kutishia kukihama chama hicho. Stephen Letoo, Citizen Nipashe.